Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Nadhifa Kemikimba amewataka watumishi idara ya maji nchini kufanya kazi kwa kasi kufikia malengo ya serikali ya kuwafikishia wananchi huduma ya maji safi na salama. Tupate taarifa kamili.
Ametoa wito huo leo Julai 6, 2022 wakati akifungua kikao kazi cha mkuu wa idara ya biashara wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira nchini kilichofanyika katika ukumbi wa Golden Life Hotel mjini Babati. Amesema upatikanaji wa maji ni nyenzo muhimu katika kupunguza ukali wa maisha ikiwemo magonjwa na kuokoa dola 4 za matibabu ambayo inatekelezwa kwenye miradi mingine ya maendeleo. Aidha, amesema wizara hiyo haitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria ikiwemo kuwaondoa katika nafasi za kazi zao mameneja wa biashara katika mamlaka za maji ambao wanashindwa kusaidia mamlaka hiyo kujiongezea mapato na kufikia lengo la kuondokana na utegemezi na kushindwa kulipa baadhi ya huduma ikiwemo nishati ya umeme. Pamoja na mambo mengine, Mhandisi Nadhifa amezitaka mamlaka hizo za maji nchini kukusanya madeni kitaaluma bila kugombana na wateja ili kuzidi kujenga mahusiano mazuri. Kikao hicho cha siku mbili kimelenga kubadilisha uzoefu katika kutoa huduma za maji kwa wateja na namna ya kufikia malengo katika ukusanyaji wa mapato kwenye mamlaka hizo. Mwenyekiti na meneja biashara wa mamlaka ya maji Biswalo Bernard ameeleza kwamba mamlaka hizo huenda zikafikia lengo la ukusanyaji wa mapato na kuondokana na upotevu wa maji pamoja na ucheleweshaji wa malipo kutoka kwa wateja wa maji endapo serikali itaruhusu matumizi ya mita za maji za malipo ya kabla. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.